Jina langu naitwa Beatus Manota Idama, ni mwanamuziki na ni mkufunzi wa muziki. Karibuni kwenye kozi ya muziki sehemu ya nadharia. Kozi hii ni pana, lakini ni muhimu sana kwa mtu yoyote ambaye angependa kuwa mwanamuziki akafanya muziki kwa weledi. Kama tunavyotambua, muziki una upande wa kipaji, lakini vile vile muziki una upande wa kisayansi, ambapo taaluma ya muziki ndipo ambapo inajengwa. Kwa hiyo basi, natambua kwamba swali la kwanza labda watu wanauliza muziki ni nini? Hakuna maana fupi na nyepesi sana ambayo inaweza ikamfanya mtu akaelewa muziki ni nini, alafu akawa ameushaufahamu muziki kwa ukubwa wake na kwa upana wake. Muziki pamoja na hivyo ni sauti ambazo zinatoka na zimepangiliwa katika miundo mbalimbali, mfano mwendo, mfano ubora wa utoaji sauti, sauti ikiwa juu, sauti ikiwa chini. Kwa hiyo haya yote yakiwekwa kisayansi, tunapata muziki ambao tunautekeleza jinsi ambavyo tunaufanya. Sasa muziki unategemea kitu kimoja kikubwa sana, sauti. Na ninaposema sauti sina maana wimbo, nina maana sauti. Kitu chochote kile ambacho kinaweza katoa sauti au kikafanywa kutoa sauti, basi ni mwanzo wa muziki. Mfano, ninaongea, sauti inatoka. Sauti hii inaweza ikatengenezwa na ikachanganuliwa ikaweza kutoa muziki. Mfano, umechukua jiwe ukaliangusha, ukatoka mlio, ile ni sauti. Sasa katika muziki tunatengeneza sauti ambazo zitakuwa na utamani mzuri, au kwa Kiingereza tunasema pleasant kwa msikilizaji. Basi pale ndipo muziki unapoanzwa kutengenezwa. Sasa sauti tumeipa sifa kadhaa ili iweze kuwa sauti ya kimuziki. Sauti ina sifa kuu nne. Sifa hizi ndizo ambazo zimejitambulisha kwamba zinaelezea sauti hiyo. Sifa ya kwanza ya sauti tunaita pitch. Sifa za sauti. Sifa ya kwanza tumeita ni pitch. Pitch ni nini? Pitch ni hali ya sauti kuwa ya juu au kuwa ya chini. Kwa sababu tuna sauti na kuna sauti. Hizi ni sauti mbili tofauti. Kuna moja iko juu, nyingine iko chini. Au kwa kawaida kama binadamu tulivyoumbwa kimaumbile, wanawake wana sauti ambayo iko juu kuliko wanaume. Basi ule utofautishaji wa sauti hii kuwa juu na sauti hii kuwa chini, ile hali ya kuwa juu ama hali ya kuwa chini ndio tunaita pitch. Kwa hiyo pitch, kwa anayetaka kukumbuka zaidi, ni hali ya sauti kuwa juu au chini. Kifupi pitch ndio hii. Lakini sauti vile vile ina sifa ya pili. Sifa ya pili, sauti inadumu. Sauti inaweza ikatoka ikadumu muda mrefu. Kwa mfano, a imedumu muda fulani, au a ina maana imedumu zaidi. Hii ni sifa ya sauti kadiri inavyotumika. Kwa hiyo sifa hii ya pili ambayo ni udumufu, ama kwa Kiingereza tunaita length, sauti kuweza kudumu kwa muda mrefu.
Hii ni hali ya sauti, mlio ule mmoja kukaa muda mrefu ama kukaa muda mfupi. Sifa ya tatu ya sauti ni udogo na ukubwa wake. Lakini hapa tuna maana ya ulaini hata vile vile na uzito wake. Ndivyo ambavyo tunatofautisha pia vile vile kwamba hii kitu tunakiita kwa Kiingereza tunaita amplitude, au tunaweza tukatumia neno lingine ambalo hata hapa nimelitumia intensity, ujazo wake. Kwa hiyo hii ni moja hapo ya sifa ya tatu ya sauti. Lakini sauti ina sifa nyingine ya nne. Sifa ya nne tunaita kwa neno la kitaalamu tunaita timbre. Timbre inaandikwa kama hivi nilivyoandika, lakini unasoma timbre. Timbre ni nini? Timbre ni ubora wa ile sauti inavyotoka, ubora wake, au tunaita tone quality. Sasa hapa hatuna maana sauti nzuri ama sauti mbaya, tuna maana tu kwamba sauti fulani iko ya namna fulani, jinsi ilivyo ndivyo ubora wake. Ni sawasawa kama vile anaposema tunasikia sauti ya trumpet, unavyosikia trumpet inavyolia, au ukasikia sauti ya gita inavyolia. Sasa hii ipo kwamba trumpet ile inavyotoka ndio ubora wake, na gitaa jinsi inavyotoka ndio ubora wake. Kwa hiyo hii tunazungumzia ubora wa tone au hiyo sauti inayotoka. Hili ni muhimu sana kwa mtu anayetaka kuwa mwanamuziki, aelewe kwamba ana chombo chake kikubwa anachokitumia kama mwanamuziki ni sauti. Vingine vyote vinaletwa kusaidia sauti, iwe ni ala ya muziki, ni vinasaidia sauti, lakini kifaa kikubwa kwa mwanamuziki ni sauti. Hili tulishike sana, hata tutakapokuwa tunafika kwenye mada ambazo zina mambo mengine kama vile yanaweza katutoa kwenye mstari wa sauti, tukumbuke tunafanya hayo yote na wepesi wake na changamoto zake na ugumu wake, lakini ili sauti ndivyo tuitengeneze, tuipange, tuitoe kwa ubora gani, tufanye nini. Tutafika mbele mpaka tutaona kwamba kumbe hata ubora wa sauti unaweza ukatengenezwa, ukaongezwa. Kumbe urefu wa sauti tunaweza tukauweka. Kwa hiyo hizi ni sifa ambazo zimetambulika kisayansi, ambazo sayansi imethibitisha. Na tuna vipimo vya sauti mbalimbali. Mfano tunatumia kipimo cha decibels kuelezea amplitude. Decibels. Na hapa kwenye decibels ndipo tunapozungumzia kuanzia uzito wa sauti mpaka ulaini wa sauti, kuanzia ukubwa wa sauti mpaka udogo wa sauti. Ndipo pale ambapo kwa wanamuziki mbalimbali tumeshapata kuona maneno kama FFF, inakuja F2, inakuja F1, inakuja MF, inakuja MP, inakuja P, tunaenda PP, tunaenda PP 3. Ni nini? Kwamba unaanzia hii tunaita fortissimo. Nikumbushie tena kwamba terminology nyingi, msamiati mwingi wa muziki tunatumia lugha ya Kilatini, na baadhi tunatumia lugha ya Kijerumani, na mingine tunatumia lugha ya Kifaransa, na nyingine tunatumia lugha ya Kiingereza. Lakini yote hii inatafsirika kwa Kiswahili. Lakini kidunia, lugha ya dunia, universal music language, tunatumia Kilatini sana, hasa kwenye alama kadhaa kadhaa. Kwa nini? Kwa sababu wenzetu waligundua kisayansi mapema, waliingia kwenye kusoma muziki, wakausoma muziki kisayansi, kwamba kisayansi muziki ni taaluma ya namna gani. Kwa hiyo tutafika huko, tutaona. Sasa tumeshakwisha kuona sifa nne za sauti ambazo tutarudia ni pitch, amplitude, timbre na udumufu. Tunatoka sehemu hii ya sifa hizi nne, tunaenda sasa kuzitumia hizi sifa nne kwenda hatua mbele.